Sabri.
Mimi naitwa Abbas El Sabri aka Mwamba.
Mwamba, mpo katika jiji la Miamba, hapa ni Rock City Mwanza. Umekuja kwa ajili ya mapambano dhidi ya alama tatu, moja au kukosa kabisa. Target yenu kwenye mchezo wa kesho ni
Kwanza tumekuja Mwanza, target kubwa ni kuchukua alama tatu. Nilikuwa nikireview wakati tuko kwenye gari kutoka safari kuja hapa Mwanza, mechi 18 za mwisho kati ya Pamba Jiji wakati huo ikiwa ikiitwa Pamba na Coastal Union, matokeo yalikuwaje? Katika mechi 18 za mwisho tumeshinda michezo 10, draw michezo mitano na wametufunga michezo mitatu. Hiyo ni kabla ya hii miaka ya hivi karibuni. Ondoa ile playoff pamoja na mchezo wa ligi kuu ambao tumecheza msimu huu. Sasa ukija kwenye Pamba mpya, kwa maana ya Pamba Jiji na Coastal Union mpya, hii baada ya Pamba kupanda sasa tumekutana mara moja ambayo nayo pia sisi tumeshinda. Kwa hiyo ukiangalia tu takwimu pamoja na numbers unaona kabisa zinatubeba sisi kama Coastal Union. Kwa hiyo kwanza tunaingia Mwanza tukiwa na hiyo mentality kwamba Pamba kwetu ni underdog, sio leo wala jana wala juzi. Kwa hiyo tunaingia tukiwa na confidence ya hali ya juu. Lakini apart from that, ukiangalia kwenye msimamo, nadhani tunauona msimamo jinsi ulivyo. Coastal Union yuko nafasi ya 6, Pamba anajaribu kupambana kujinusuru kwamba asishuke daraja. Kwa hiyo hii ni namba 2, tunaingia na mentality sisi tukiwa na confidence ya kiwango cha juu. Namba 3 tunaingia tukiwa tuko ugenini. Coastal Union mkijaribu kufuatilia mechi zetu zote, ikiwa away Coastal Union inakuwa bora zaidi kuliko hata ikiwa nyumbani. Tukiwa nyumbani tunashinda kwa kupambana sana kuliko tukiwa away. Hiyo ni namba 3 inatuonyesha kwamba tunakuja Mwanza kwa ajili ya kufanya kitu gani. Hopeful, matarajio yetu, mategemeo yetu, tutaendelea kubaki kwenye nafasi ya 6 kwa kupata alama 3 tukiwa hapa Mwanza.
Abbas El Sabri, msimu uliopita Coastal Union ilienda kucheza mashindano ya kimataifa.
Yes.
Malengo yenu msimu huu ni yapi?
Malengo ya miaka mitatu ni kushiriki michuano ya kimataifa. Tumeanza msimu uliopita. Msimu huu plani yetu ni kumaliza nafasi ya 4 ili tuelekee tena kwenye michuano ya kimataifa, na msimu wa 3 pia tuelekee kwenye kimataifa kwa malengo ya aina hii moja. Kwanza kwa miaka mitatu hii tuweze kushiriki tu michuano ya kimataifa bila kuweka malengo ya aina yoyote zaidi ya ushiriki. Kwa hiyo tukifungwa tu mchezo wa kwanza na kurudi, kuna kitu tumejifunza. Tunakwenda mara ya pili, tutakwenda tena tutajifunza na kitu kingine, na mara ya tatu tutakwenda kujifunza kitu kingine. Baada ya miaka mitatu sasa tuta set goals mpya kwamba tunakwenda kushiriki kimataifa, tunataka kuachieve nini? Wenzetu wanakwenda kuweka legacy, wanataka wao wafike kuanzia robo finali, nusu finali, wengine wanasema finali, wengine wanataka kubeba kombe la Afrika, lakini sisi kwanza tunataka tushiriki kwa miaka mitatu mfululizo. Baada ya hapo sasa tuta set goals, tunashiriki kimataifa ili tupate nini? Sasa huko tutakwenda baada ya hiyo miaka mitatu.
Kwa nini?
Kwa sababu imetuchukua miaka 35 tangu mara ya mwisho tuliposhiriki michuano ya kimataifa. Obviously njia tulizopitia kupata michuano ya kimataifa mwaka 88 haziwezi kuwa sawa na sasa. Ni miaka mingi hapa Coastal Union tumepotea kimataifa. Sasa huwezi sehemu ambayo umepotea kwa miaka mingi ukajua kila njia ya kufikisha kwenye hayo malengo. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kuchora ramani kwa hii miaka mitatu. Baada ya hapo nadhani sasa tutakuwa tuko bora kiasi cha kusema sasa tunaingia kushindana.